Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Milionea TV? Leo nipo moja kwa moja huko Songwe. Kama unaifahamu Songwe, kama uifahamu uliza Songwe ni wapi. Songwe nimekuletea mchuma huu hapa kama unavyouona, ndinga hiyo kama unavyoiona, ili ni fuso, hili fuso kwa ajili ya biashara hii, kubeba mizigo na kadhalika. Ukihitaji hii ndinga wasiliana nasi WhatsApp 0652428852. Utapewa mawasiliano na taarifa nyingine kuhusiana na hii ndinga ili uweze kuinunua. Bei nakwambia leo leo, bei sio siri, bei ni shilingi milioni 27. Hii ni bei ya sokoni, kwa hiyo ile ya kuvutana pembeni hiyo tutajulishana mbele kwa mbele, lakini bei ya sokoni ni milioni 27. Songwe, kama upo Dar, upo Kigoma, uko wapi, hii inatembea. Hii sio nyumba kwamba inakaa sehemu. Wewe ongea, huu mchuma utakufuata upo ulipo, utauchukua huu. Kama unavyoona hii bado kabisa, hii muonekano wake safi kabisa. Wale wakulima wa mpunga, kulima mahindi nini, chukua chombo hiyo. Fanya biashara, chukua hii chombo, itakusaidia, itakuingizia pesa. Uzuri wa hii kitu ikitembea inaingiza pesa, ikipaki imepumzika. Kwa hiyo unaichukua hii. Mpenzi mtazamaji, kama una nyumba inapangishwa, nyumba inauzwa, popote pale, wewe wasiliana nasi WhatsApp. Una kiwanja kinauzwa, una shamba unauza, wasiliana nasi WhatsApp 0652428852, tutakuletea mteja hapo hapo ulipo. Kama wewe unahitaji nyumba, unahitaji kiwanja, unahitaji kupanga mtaa wote ulipo, wasiliana nasi WhatsApp 0652428852. Utapata taarifa, utapanga, utanunua nyumba. Hiyo ndio kazi yetu, tumejitolea kwa ajili ya kutoa hii huduma. Alafu siogope kwamba madalali wanapigaga hela nyingi, sijui madalali nini. Hapa bwana, sisi ukitupatia chai tu tunakuhudumia. Hatuhitaji mahela mengi ya nini, tutakufa tunayaacha tu hayo mahela. Mpenzi mtazamaji, kama wewe huhitaji hiki kitu au huna pesa ya hii kununua hii kitu, share kwa rafiki hii video. Ukiona mtu anaelekea elekea anaweza kanunua, mtumie hii. Kuna watu wengine wana pesa lakini hawajui wanunue nini. Mshauri anunue hii gari. Kwa hiyo share hii video, share, unaruhusiwa kushare hii video. Share tu ujumbe WhatsApp, waambie kuna gari inauzwa ipo Songwe, wasiliana na huyu mtu ili aweze kuiona hii gari, kama ni tajiri ni nani, aweze kuiona hii gari, aichukue hii. Hii gari ina faida, ina faida kubwa, bado nzima kama unavyoiona. Watu, ukiona mtu anauza gari sio kwamba anauzia shida, anauzia sijui labda ina shida fulani, hapana. Mwingine anauzia shida kwamba anataka afanye matatizo fulani, asolve matatizo fulani, ndio maana anaiuza hiyo gari. Kwa hiyo tuondoe ile notion, tuone ule mtazamo kwamba mtu akiuza kitu kwamba anauza kwa sababu kinataka labda kumfia. Wewe unaiona hii chombo ilivyo. Alafu kabla hujalipia pesa zako, fundi anaikagua gari, anaikagua, ukiridhika unalipia. Huwezi kulazimishwa kwamba nunua hata kama ni mbovu. Tafuta fundi wako unayemwamini, anaikagua gari, anakuambia kabisa hii gari nunua, hii gari usinunue. Au hii gari muombe apunguze bei. Ndio kinachofanyika. Kwa hiyo chukua huu mchuma.